Mahali katika hiyo jamii utadili na hizo shida na authority gani? Usitumie tu levels ya kawaida. Kuna vitu vingine vilipandwa katika familia vinahitaji the higher authority, zinahitaji dominance, zinahitaji dominion, zinahitaji energy. Sasa wewe unatumia tu just simple authority, umeokoka, Yesu ni Bwana, haleluya, amen, namngojea Bwana. Wewe endelea kungojea shauri yako, na shetani atakuwa atakufinyilia vizuri. Haleluya, sema amina. Jana niliongea kitu kimoja Mombasa, nikasema kuna types, kuna viwango vya waokovu, na ndio maana kuna watu katika Biblia wanaitwa children of God, watoto wa Mungu, na wengine wanaitwa wana wa Mungu, na wengine wanaitwa men and women of God, na kuna wengine wanaitwa God in men or in women of God, in woman, men, God in men or God in woman. Hiyo ni the high level, Mungu ndani yako. Sasa wewe uko level gani? Wewe ni mwana, ni mtoto, ni mtumishi wa Bwana, ama ni Mungu ndani yako? Wewe yani Mungu yuko ndani yako. Hizo ni level za wokovu. Yaani Mungu akae ndani yako, ama uwe mtumishi wa Mungu, ama uwe mwana wa Mungu, ama uwe mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni yule amesamehewa dhambi. Ndio maana mtoto unaweza ukamvalisha nguo nyeupe na akaketi kwa matope kwa sababu ni mtoto. Tena akakuja mama, ona, ona matope, ona, ona, unambadilisha afu na anaketi afu anarudi, ona, ona, ni mtoto. Sasa kuna wengine katika wokovu sisi ni watoto, alafu kuna wana, ni Roho wa Mungu anatuongoza. Wana wa Mungu wataongozwa na Roho. Aliye Roho ana Roho Mtakatifu amehesabiwa kuwa mwana wa Mungu. So they are sons of God. Alafu kuna men of God and women of God, watumishi wa Mungu. Yaani wao wamepewa assignment, wanatumiwa na Mungu. Unaweza kutumiwa na Mungu, lakini hata Mungu asiye ndani yako. Samsoni alitumiwa na Mungu, lakini Mungu hakuwa ndani yake. Alikuwa anakujaga anafanya kazi, alafu anaondoka. Samsoni anaishi maisha yake. Alafu kuna God in men. Ndio Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Kumaanisha God in men ni yule mwokovu ambaye ni yule mwokovu ambaye si yeye aliyepo, bali ni Kristo anaishi ndani yake. Shida ni nini ndugu? Moto umeisha kwa sura. Haleluya.
Amen.
Tolee hicho kidude. Watu wasikie. Bwana Yesu asifiwe. So watu unaweza kushinda territorial powers ama bloodline kulingana na ile level Mungu yuko ndani yako. Haushindi kwa sababu hati umeokoka tu. That's why tunaweza kuwa katika wokovu na tuwe wafungwa, kwa sababu hatujaelewa namna za nguvu na mamlaka ambayo Mungu ametupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho tuliongea types of limitation, tukasema about religion limitation. I think inaweza kufanya kazi. Religion limitation. Haya ni maroho ambaye yanazuia watu kuabudu Mungu katika roho na kweli. Unaishi tu maisha ya udini na unakuwa tu na furaha kwa hiyo hali, kwa hiyo anga, hauna wasiwasi, uko tu just okay, hauna wasiwasi kama umegusa Mungu ama hujagusa Mungu. Na ndio maana maandiko yametuambia nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za uovu. Wengi watajipenda wao kwa wao, wataishi maisha ya chuki, wivu, maisha ya anasa, wakiwa na utauwa, lakini wanapinga nguvu za Mungu. Maandiko yanasema basi ujitenge na wao. Kwa sababu gani? Hiyo ni roho ya upinga Kristo. Ina limit nguvu za Mungu kufanya kazi, ina limit watu kuingia katika roho.
Na ndio maana katika unakuta leo shetani ameinua watu wake, ameinua hata manabii wake, mitume wake, walimu wake, wanakufundisha, wanakuambia hakuna kiama, hakuna. Anaongea na wewe vizuri tu, anakuambia hakuna jehanamu. Mtu akishaokoka ameokoka, hawezi kurudi nyuma. Na ni mafundisho ya mashetani haya. Maandiko yamesema tumepewa neema, hatukupewa bure. Tumepewa ili tuifanyie kazi. Lakini mtu anakuambia ukishaokoka umeokoka kabisa, hata ukafanya dhambi umehesabiwa umeokoka. Na mtu anaishi maisha ya kawaida. Ni roho ya limitation wewe kukaa maisha yale Mungu anataka. Mtu mwingine anakuambia hakuna Yesu hata wairudi. Hiyo ni itikadi za watu tu, ni historia za watu. Tutaishi ukifa mambo yako yameisha, hakuna mambo ya mbinguni wala jehanamu. Na kuna watu wanaamini hayo mambo. Kuna watu wamefundishwa limitation kwamba ukiokoka, sijui ukifa utaenda kuoa huko mbinguni na utapewa mabibi sijui wa saba mabikra. Elimu nyingine. Hebu salimia mtu, mwambie elimu zingine zishindwe katika jina la Yesu. Ambie, angalia mtu tu. Hata Yesu akaulizwa, wao watu waliokufa nani atakayemuoa mbinguni? Waliulizwa akaambiwa ni kwa sababu hamjui maandiko na hamna nguvu za Mungu. Lakini kuna watu wamefundishwa ukifika mbinguni utaoa. Semeni amen ya chini. Limitations za religion. Watu wanashindwa kuelewa Mungu. Mafundisho ambayo si ya Mungu ndio yanainuka kwao. Elimu ambayo haina uungu ndio inaanza kutawala. Sasa tunaishi na limitation. Tunaishi na roho ya kutokuwa na ufahamu. Ni nini Mungu anataka? Tumekuwa limited. Si Mungu atukomboe leo. Utokane kwa hiyo roho. Na ndio maana nikakwambia watu tumekuwa limit mpaka tumeshindwa kuomba. Tunategemea vitu vya kuonekana. That's religion limitation. Mungu anasema ombeni pasipo kukoma. Na amesema ombeni msiingie majaribuni. Kumaanisha maombi kwa Mkristo, ndani ya moyo wa Mkristo kuna stahili kuwa prayer room ya maombi. Anaishi katika maombi. Iwe lifestyle, maombi yake ni lifestyle. Kwa nini lifestyle? Kwa sababu hiyo ndio Yesu Kristo alituachia. Angalia Wakristo wengi kama siku hizi tunaomba. Mtu umeweka kibuyu cha anointing oil, kila asubuhi unajipaka mpaka unakaa kama maandazi. Bwana nilinde, nilinde. Na anointing oil itakulinda wapi? Yesu ndo analindaga watu.
Amen.
Acha nisiendelee kutoka hapa, maana utakwazika bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutoke kwa hizo limitation, tuelewe injili ya usawa ni gani. Yesu anataka tumuingize ndani, awe kwetu, tuishi kwa imani. Hao ndio wenye haki, wataishi kwa imani, ambayo imani ni neno la Mungu, si vitu vya kuonekana. Na sisemi Mungu hawezi akafanya kupitia hivyo, anaweza akafanya, lakini tusivifanye kuwa kama miungu, tusiviweke kama kuwa Mungu.
Amen.
Wacha Yesu Kristo ndiye awe kimbilio. Na ndio maana tumeondolewa elimu ya sawa, mpaka mtu kwa nyumba yake ameweka Biblia kwa pilo. Ati Bwana tena anaambia Biblia, unilinde, neno la Mungu nilinde usiku nisinyongwe. Ukiamka umekabwa shingo hata imefura. Si Biblia kwa kichwa ndio itakulinda, ni kile ambacho kiko ndani hapa kimeingia ndani yako ndio kitakulinda. Umeelewa?
Amen.
Biblia hii haiwi neno la Mungu ikiwa kwa mikono yako, inakuwa neno la Mungu wakati umeisoma katika roho na umeapply yale maandiko katika roho, ndio inakuwa neno la Mungu. Na ndio maana mganga pia hutumia Biblia, mchawi, mandio, nabii wa kuzimu, na haina wasiwasi kwa sababu ni maandishi, lakini atakuwa neno kwa maisha yako wakati umeapply kama Biblia, kama vile Mungu anasema. Kwa hivyo usijiwekee Biblia kwa kichwa, kwa pilo, useme hata usinyongwe. Watakunyonga, watakuja, watakubana vizuri, kwa sababu si kitabu itakulinda. Limitation ya religious, tumewekewa mipaka ya kuelewa ufahamu, kuelewa Biblia na neno la Mungu linataka nini, ni nini Mungu anataka, ni maisha gani Mungu anataka tuishi. So tunaishi maisha ya kawaida. Ndio maana shetani anatake advantage na sisi. Anasemaje? My people are perishing without the lack of, because of the lack of knowledge. Kwa kukosa ufahamu tunaangamia. Ukiwa na ufahamu hautaweza kuzuiliwa. Sasa limitation ya leo, ufahamu uingie ndani yako. Sema amina. Sema amen.
So tukasema kuhusu science, simalizia haraka haraka, sawa? Nawangojea nyinyi. Tukasema science ya kwanza, ukijua, ukitaka kujua maisha yako yako na mipaka, tulisema kwamba kutakuwa na inability to do what you want to do, kutakuwa na kutoweza kufanya kile ambacho unatamani kufanya. Kuna watu wanatamani kufanya mambo lakini unashindwa. Paulo anasemaje? Anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 19 hadi 25, kuna mambo natamani kuyafanya lakini nakuta siwezi kufanya, na yale ambayo nisiyotaka kufanya ndo nayafanya. Ukiona kuna mambo yanakushindaga kufanya na yale hautaki kufanya ndo unafanya, jua ya kwamba kuna kitu kinaitwa stubborn limitation in your life. There is something is hindering your life, inakuzuia kwa mema. Kuna roho inakuzuia usiku kuomba. Unatamani kuomba lakini unakuta umelala. Unatamani kusoma Biblia lakini unashindwa, huwezi kusoma. Unatamani kuabudu Mungu, kuja kanisani, lakini kuna roho inakwambia usiende. Ni maroho yako katika ulimwengu wa kiroho, hayatakuzuia na mikono, yatakuzuia kiroho. Na ndio maana mtu wako wa ndani wa rohoni anastahili kuwa na nguvu. Haleluya! Mtu wako wa rohoni anastahili kuwa na nguvu. Wale tulikuwa kwa mkesha, nikawafundisha kuhusu nini? Kuhusu spiritual insurance. Uweke bima ya kiroho ili iweze kukutetea wakati wa shida. Lakini watu wa dunia wameweka bima zao. Nilitoa mfano wa Mombasa jana, nikasema ukiingia kwa wale ndugu zetu msikitini, wakisema Allahu Akbar, wote wanainamaga chini. Ingia kanisani, sema tupigeni makofi, si watu wanapiga makofi, kwa sababu hawajui Mungu anayemwabudu ni nani. Lakini ndugu zetu wakiamua kupiga magoti, wote wanapigaga, wanaenda kama formula, kwa sababu they fear haijalishi ni tajiri si tajiri. Alikuja na Mercedes, alikuja na Range, alikuja na V8, haangalii ule utajiri ako nao, anaangalia ile madhabahu anainamia, na ndio maana anakuwa serious na hiyo madhabahu. Lakini angalia Wakristo, angalia kanisani leo, watu tuombe, mtu anakuangalia tu hivi, wenzake wanaomba, yeye anakodoa macho, hana seriousness na huyo Mungu anayetafuta, alafu ana expect Mungu akuja abadilishe maisha yake. Utabakia hivyo ndugu yangu, sikufiche. Lazima uwe serious na Mungu, naye Mungu awe serious na wewe. Hapo ni barter trade. Kuwa serious na mimi niwe serious.
Amen.
Hata kuja hadi kwa sababu umeingia kanisani, atakuja kwa sababu umemwonyesha uko tayari kumpokea. Na ndio maana ndugu zetu wanafanikiwa, na ndio maana ndugu zetu wanaishi maisha ya raha. Wewe uliona kuna siku msikiti umeletewa kadi uchangwe, hati jamani, tunapiga mabati, tuko na kadi za mchango. Kama uliletewa, nyosha mkono, nitakupatia 1,000 sasa hivi kama zawadi. Hakuna. Lakini makanisa mangapi yamechangwa? Tuko na mchango unatangazwa miezi 6, na ikifika siku ya mchango unakuja na 50 bob, unakuja kununua bati bati, hata msumari wenyewe ununue na 50. Alafu una expect yule mtu ameamua kutoa mifuko 50 ujenge msikiti, mtakuwa range moja. Apandacho mtu ndicho avuna. Ndio maana atabarikiwa, atainuliwa, mwisho utageuka ni majini, ana mashetani, ni Illuminati. Wewe si uingie pia kwa hiyo Illuminati tukuone. Ingia hata wewe tukuone kama umeona inamuinua. Maandiko yanasema haki yetu isipozidi Mafarisayo kamwe hatutaingia wapi? So mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali wapendwa, si hapa hapa, si fungue macho ufike. Ni mbali, kuko na sheria zake, kuko na kanuni zake. So ukiona mtu anazuilika mahali, there is something wrong, there is something wrong katika ulimwengu wake wa kiroho, na ndio maana there is a limitation. Number two, sign ya pili unapata unprogressive life, maisha hayana yasiyo na maendeleo, hawezi kuendelea kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachofanya kuna siku kinaendeleaga. Kama ni pesa iendelee, kama ni kazi haiendelei, biashara haiendelei, familia haiendelei, ndoa haiendelei, umeng'ang'ana huko mahali pamoja, stagnation. Unaishi maisha ya pamoja. Unauliza Mungu, kwani mimi nilienda wapi? Nilirogwa na nani? Haujarogwa. Ulimwengu wa kiroho ndo haujajua ni nini kimekuzuia.
Haleluya! Ukijua ni nini kimekuzuia utakataa. Ukijua ni nini kimekuzuia utapigana nacho. May God deliver us from those powers.
Amen.
Deuteronomy chapter number 1 verse number 6 to 8. Maandiko yanasema hivi, wana wa Israeli wakazunguka mahali pamoja kwa miaka mingi, mpaka Mungu akasema mlivyozunguka vyatosha, sasa geukeni mwende katika nchi ambayo nitakayowaonyesha. Mahali pamoja. Just imagine kuanzia 2023 uko na the same life mpaka leo 2024, maisha ni yale yale, mpaka unakaa unauliza Mungu, kwani pepo alienda wapi? Ni nini nimerogwa? Hakunaga change kwa maisha yetu, hakunaga mabadiliko kwa maisha yetu. What is wrong with my life? May God deliver us today.
Amen.
I declare, may God deliver us today. I decree, may God deliver us today. Mungu aondoe roho ya unproductive, roho inayozuia usiprogress kimaisha.
Amen.
Unaishi maisha ambaye hayana progress, familia haiendelei, hata watoto masomo umewafundisha, umewaletea tuition, lakini wakija baada ya kufunga shule anakuletea ripoti, unafikiri ni balance ya school fee, kumbe ni position. Position inakaa kama balance. Hakuna siku amekaa huku mbele, anakaaga kule nyuma. Yeye ni defender. Karibu na mwisho ndo anamaliziaga, yuko hapa anazuia watu msivuke hapa, mimi ndo nitakuwa nabakia hapo namba 50, namba 60. Na umempeleka kila aina walimu, mwalimu wa maths tuition, English tuition, anasoma na jioni unampeleka tuition, lakini kuna roho ya kutoendelea, akili haishiki. Hata jina ukimwambia andike James, andika Jamu. Sasa unashangaa ni nini huyu mtoto alisomea wapi? Sema nakataa kutoendelea. Sema nakataa kutoendelea. Sema nitaendelea. Sema nitaendelea katika. Kuna roho inaitwa saini ya pili ya tatu, doors of opportunity zinakuwa completely closed. Milango ya mafanikio kwa maisha yako yanafungwa, hakuna mlango utakuwa wazi katika maisha yako. Paulo anasemaje? First Corinthians chapter number 16 na number 9 anasema kuna mlango mzuri niliofunguliwa na Bwana, lakini wako wanipingao. There are doors zinakuwa, opportunities zinatokea kwa maisha yako, lakini hakuna siku umezipata. Kama ni finances zinafungika, kama ni huduma inafungika, yani there is no door ambayo italeta faida kwa maisha yako, utaiona ikiwa wazi. Kila siku lazima vitu vio vimefungika. Si Mungu atukomboe kwa hizo. Nasema si Mungu atukomboe kwa hizo, atupatie neema katika jina la Yesu. Haleluya, praise be to the Lord. Alafu namba saini nyingine ya nne, life full of delay. Unakuta maisha yamejawa na roho ya delay, kila kitu unachelewa. Kama yule mtu aliyekuwa katika kisima cha Bethesda alichelewa for 38 good years ndio anakuja kupona. Just imagine umengojea, hata katika marriage umengojea, katika kupandishwa promotion umengojea, kila kitu ni kungojeaga tu. Hata watoto kuingia skuli ilibidi wangojee. Mtoto ameingia play group ana miaka 7, play group mpaka anakaa pale, akifika standard 4 watu wanafikiri ni mzazi, kumbe ni mwanafunzi mwenzao. Alichelewa kuingia shule na anachelewa kusoma, anachelewa hata kumaliza, na atachelewa hata kuoa. Unachelewa, unafika umepiga sasa unaelekea 70, haujaona ndugu dada. Dada naye anaelekea 69, hajachumbiwa. Sasa ikifika 62 nini 72 na ndugu unaelekea 80, kwa sasa unasema sasa nasikia nimefunguka, nataka kuoa. Sasa ukioa, kwa sababu ulichelewa kuoa, unaoa na 80 na dada ameolewa na 84. Sasa ulichelewa kuoa, hata lazima utachelewa kupata mtoto. Unapiga 85, mama akiwa 80, mnapata mtoto wake wa kwanza. Sasa nyote ni wazee, bado miaka mingapi? 5 ndio mpeleke playgroup. Ukifika shuleni, hata mwalimu mwenyewe anakuambia mama yake yuko wapi?
Mmeamua kuleta nyanya ndio ameleta. Anaambia ni mtoto wetu. Watu wanakushangaa. Mkija visiting days za watoto, watoto wanakuenjoy. Babu yako tumemwona pale, hapa ni baba yangu. Maana alikuja na mkongojo. Sema nakataa kuchelewa. Sema nakataa kuchelewa.
Nakataa kuchelewa.
Na inaweza kuwa simple lakini inaumiza watu. Niambie sasa 480 70 ndo mtoto wa kwanza. Oh my God, I deliver you from that demon. I deliver you from that demon. I declare every power of delay die from the roots. Die from the roots. Promotion unashindwa kupata kwa wakati wa sawa. Umefikisha 62 ndo unapandishwa cheo na 65 utaretire. Utaenjoy maisha yako vipi? Signs of limitation. Delay spirit. Delay inahakikisha kila kitu chako kimechelewa. Na kutia moyo, delay is not a denial. But kuna delay nyingine ni ya shetani, is a denial. Tutahakikisha imeondoka leo.
Amen.
Mungu akukomboe kwa hiyo delay. Mungu akudeliver kwa hiyo delay. Number 5 sign, lack of destiny pillars. Unakosa wasaidizi wa maisha yako. Wale watu ambao watakuwa wanakuja kwa maisha yako ni watu wa kukumaliza. Wasaidizi hata katika biashara. Baadaye mtu wa kununua anakuja wa kukopa na alipi. Na unaanzisha ukibwaga mzigo tu wanatokea watu. Wanakopa nguo zote, viazi vyote, gunia nusu, unabakisha nusu. Na hawatalipa. Watu wabaya ndio wanaelekezwa kwa nyumba yako, kwa maisha yako. Kwa sababu umekosa watu wa kukusaidia. Wanafungiwa milango. Haufiki. Watu ambao watakuletea ideas. Ni mtu tu wakuja wa kuharibu maisha yako. Wanakuambia umeuza, wanakuambia twende tukakule kwa kitu. Unaenda unafagia faida yote. Hata akwambie eka. Hao ndo watu utaletewa kwa maisha yako. Lakini wale watu wazuri wazuri unawakosa. Watu wangekupatia, wangekusaidia, watu wangesimama na wewe. Watu nakuombea leo katika jina la Yesu. Tunajiombea leo katika jina la Yesu. Sikia Samueli vile anasema. Kitabu cha Samuel, Daudi vile anasema. Daudi katika First Samuel chapter number 22 verse number 1. Daudi anasema kwamba aliletewa watu wasiokuwa wa maana, wagonjwa wa moyo, wasiokuwa na nguvu, walegevu, wenye matatizo, ndio wamekuja kwa Daudi. Watu wasingelimsaidia Daudi kufanya kazi. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pangoni la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa ukoo wa baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Sikia watu waliomwendea, wameenda kwa Daudi. Twende namba 2. Wale walimwendea Daudi, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, waliomwendea walikuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu wa mioyo mwao wakakusanyika kwake, na akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye, walikuwa kama watu 400, 400 people, watu wa matatizo, hawana njia wanaweza wakamsaidia Daudi. Wamekuja na magonjwa, madeni. Daudi ndio kiongozi wao. Naomba Mungu anisaidie kanisani nisiwe na watu wema.
Amen.
Niwe na watu ambao watainuliwa na Bwana, watu ambao mipaka imevunjika. Na ndio maana leo nakuombea uwe baraka katika maombi haya, uwe baraka kwa kanisa yenu, uwe baraka kwa mtumishi wako. Pokea hiyo neema.
Amen.
Sasa wako watafurahia wakati anasema sasa tunaenda crusade, mmoja anasimama, tutasimamia hiyo crusade.
Amen.
Sasa nataka kuongeza vyombo, mmoja anasimama, nitanunua hiyo speaker.
Amen.
Sio akisema tunanunua microphone ya shilingi ya 5,000 inachangiwa na kanisa nzima kwa miezi mitatu. Kila mtu analeta nadhiri. Mimi nitatoa 50 na hatoi. Mimi nitatoa 100 na anapunguza 20. 20. Mtanunua hiyo microphone lini?
Ingekuwa ifanyike siku hiyo, itaenda for 3 good years. Spirit ya delay. Ukiwa na watu wasio na msaada, unadelaysha hata maono, unadelaysha kusudi kwa Mungu. Na kuombea leo, na kuombea leo, kila mipaka iliyoleta udhaifu kwa maisha yako ivunjike, ivunjike in the name of Jesus. Uwe baraka. Sasa sikiza Daudi vile anasema 2 Samuel chapter number 3 verse number 39. Daudi anasema maneno haya. 2 Samuel 23 verse number 9. Chapter 3, chapter 3 39. Chapter 3 39 anasema, nami leo nimedhoofika hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme, na watu hao wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana alimlipa mwovu kulingana na uovu wake. Daudi anasema mimi nimedhoofika hata kama nimetiwa mafuta. I am weak, though I am anointed, but I'm still weak. Ni nini kimefanya? Kwa sababu kuna mtu ameuliwa, alikuwa anaitwa Abneri. Abneri alikuwa ni msaidizi wake aliyekuwa kwa jeshi la Sauli, akaingia kwa jeshi la Daudi, akawa ni msaidizi, lakini ameuliwa. Sasa kweli ako na mafuta, lakini bado ni weak kwa sababu hana msaidizi. So limitation inaweza ikaondoa watu wa maana kwa maisha yako. May God deliver us. I declare may God deliver us. Watu wenye kukusaidia hawapo, na ndio maana huambiaga mtu, bariki mtu akiwa hai, wacha akiwa amekufa ndio sasa unaanza wi wi wi, mimi nitasimamia jeneza. Wakati akiwa hai ulisimamia nini? Wakati akuoni ndio unakuja utashona nguo yote, na akija wakati ule alikuomba hata ninio ka 50 anunue soda, sina. Sasa ameondoka ndio utasimamia jeneza. Ambia jirani yako ishinde mfululizo hiyo roho, iende hivyo hivyo mfululizo. Simama na mtu akiwa hai, akuone ale matunda yako akiwa hai, sio wakati ameondoka. Tulimpenda sana, tulimjali sana, jali akiwa hai, simama naye akiwa anakuona, ndo hata akienda asema nimeacha watu waliosimama na mimi, sio anaenda akiwa amenuna mpaka akilala pale amekasirika. Kwa mafikiri ni shida ya magonjwa, kumbe ni huzuni vile mlimwacha. May God deliver you. May God deliver you. May God deliver you. Number 6, endless struggling in life. Unapata roho ambayo haitawahi ondoa matatizo kwa maisha yako. Kila tatizo likitoka hili lingine lile, likitoka hili lingine lile, likitoka lile lingine, kila unaishi maisha hayo. Kwa sababu gani? Ya spirit ya limitation. Hiyo ni sign. Alafu unakuwa na great stagnation in a specific place ama in a specific.